Kaimu Mkurugenzi Idara ya Mipango na Rasilimali Watu Ndugu Musa Suleiman Maftaha amefunga mafunzo ya siku mbili mfululizo kwa wastaafu watarajiwa wa watumishi wa umma wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo hafla hiyo ilifanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja.
Hii kushiriki yangu katika mafunzo haya imenisaidia pia na mimi kupata elimu, lakini pia nimepata nafasi pia ya kuweza kuona namna gani hofu za wastaafu zinapokuwa, lakini pia nafikiri kwa sababu tumepata takribani siku mbili hizi tulikuwa na ajenda karibu 6 au 7 ambazo zilizungumzia na kutuondoa hofu, hasa ajenda ya mwanzo iliyohusu kuhusu kustaafu salama. Kwa kushukuruni kwanza kwa kukubali na kushiriki katika mafunzo haya ambayo kwa kiasi fulani nategemea imetusaidia sana au yatatusaidia sana katika maisha yetu.
Akijibu hoja kwa wastaafu hao, afisa kutoka ZSSF Ndugu Mohamed Fakihi Mzee amesema.
Watu wote ambao wanachangia mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ni wanachama, na ndio utaratibu wa mifuko ya hifadhi ya jamii kwengineko kote duniani. Sio wanahisa kama labda ambavyo ingekuwa kampuni. Kwenye kampuni kuna watu wanaitwa wanahisa. Sheria zinazosimamia makampuni ndio zinaeleza utaratibu huo. Na huko wakigawana faida au hasara wanaita gawio, lakini huku yanaitwa mafao. Mafao kwa mfuko wa hifadhi ya jamii au kwenye pensheni kwa maana ya sekta ni zaidi ya kitu ambacho mtu amechangia na kinaitwa mafao. Na mafao haya yanatajwa kwenye sheria DB, kwa maana defined benefit, kwa maana mafao yametajwa katika sheria. Mfuko unalazimika kulipa mafao kama sheria inavyotamka. Mfuko kampuni na nyinyi mngekuwa wanahisa, maana yake ingebidi tugawane faida itokanayo na uwekezaji, na ni faida tu na si vinginevyo. Na iwapo haukupata faida, maana yake tungewaambia wanachama, tungewaambia wanahisa kwamba kampuni haikupata faida, kwa hiyo hatuna cha kugawana. Makampuni hilo si kosa na huo ndio utaratibu. Lakini kwenye mifuko ya pension huwezi kusema sikupata faida siwezi kulipa wanachama.
Kwa upande wake, meneja wa tawi la TPB Benki Ndugu Mariam Ali Athmani amewataka kutumia fursa ya mikopo iliyotolewa na benki hiyo ili kujikwamua na hali ngumu ya maisha. Clip Bi Mariam.
Tunachopenda kuambia kwamba tusifanye biashara ambazo hatuzijui. Tuna watu sisi ambao tunao pale ni wateja wetu na walikuwa ni wafanyakazi. Kwa hiyo kwa kupitia hii mikopo wao wenyewe waliamua kuungana. Kuna ambao wamefungua nursery schools kwa sababu walikuwa ni walimu. Kwa mwalimu huyu na mwalimu huyu walikutana pamoja wakaona wenyewe kwa sababu hawana uelewa mwingine wa biashara wanaojua, wao ni walimu. Kwa hiyo wakaona waendeleze kwenye fani ile ile waliokuwa nayo. Kama sikosei, na wanaenda vizuri sana na wamefanikiwa kupitia ule mkopo ambao ulikuwa umetolewa. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni tunatakiwa tuanzie na nidhamu kuanzia vile viinua mgongo ambavyo tunavipata. Unapata, je, unaenda kufanyia nini? Kwa hiyo panga vizuri, kama ni wewe mwenyewe au kama ni pamoja na familia, lakini tafakari ile pesa unayoipata nini unaenda kufanyia. Wala usitoe pesa kwa ajili tu umeiona imeingia. Toa ukiwa una shida nayo. Vinginevyo kama huna ujuzi kwengine kokote, mimi sijui biashara. Kwa mimi hapa hata nikistaafu leo basi nitasema pesa zangu naendelea kuziweka huko kwenye uwekezaji wa benki ili kusudi huku ndo ninakokujua, labda huku ndo kutakuwa huko salama zaidi. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu pesa huwa siku zote vitu, maisha huwa yanapanda, lakini pesa inabakia kuwa ile ile. Kwa milioni 20, 15 ambayo italipwa leo haifiki popote. Kwa lakini kama ukiwekeza kama fedha yenyewe jinsi ilivyo, kwa hiyo fedha yako inabakia kuwa ipo na faida nyingine utaipata kupitia Kwenye ile fedha ambayo utakuwa umeiweka.
Naye mmoja ya washiriki hao wa mafunzo, Bi Rehema Yusuf Abdalla, akitoa neno la shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amesema
Tunaishukuru serikali yetu ya Zanzibar kwa kutujali wafanyakazi wake.
Mafunzo hayo ya siku mbili yameanza tarehe 6 mwezi wa 7 2019 na yametayarishwa na Idara ya Kujenga Uwezo na Mafunzo Mafupi kwa Utumishi wa Umma IPA Zanzibar. Kwa habari hizi usiache kusubscribe channel hii ya Zanzibar24 kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Hamida Mohamed, Zanzibar24, habari na matukio.